Katika kaunti ya Meru ambapo matayarisho ya hafla ya hapo kesho ya BBI yanaendelea katika kaunti hiyo, na sasa tunajumuika naye Francis Gachuri aliyoko katika kaunti hiyo ya Meru. Gachuri, kama unanipata, maandalizi yako vipi na ni nini ambacho kinatarajiwa tofauti na mikutano ingine ambayo tayari tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali ya taifa hili?
Hamjambo. Thank you very much.
Hassan Mugambi, jambo ambalo haujasema ni kwamba niko kaunti yako, kaunti ya Meru, na bila shaka kaunti hii inajulikana sana kwa ukuzaji wa miraa, lakini tofauti na hayo ni kwamba viongozi mbalimbali wakiwemo magavana, wabunge na wajumbe mbalimbali wamekutana kutoka kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya ili kuweza kujadiliana kuhusu masuala ambayo watayapa kipaumbele katika kikao cha kesho cha sita cha BBI, yani mikutano ya kuhamasisha umma kuhusu yaliyomo kwenye ripoti ya BBI. Licha ya changamoto nyingi na siasa ambazo zimekumba eneo hili la Mlima Kenya, viongozi mbalimbali wamekongamana hii leo ili wawe na sauti moja, wazungumze kwa sauti moja, ili ifikapo kesho basi watakuwa na masuala ambayo watakuwa wakiapa kipaumbele hapo kesho na kuyashinikiza. Na nikidurusu masuala, baadhi ya masuala ambayo wameyapa kipaumbele ni yanahusiana na uchumi na vile vile kilimo, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo wa eneo la Mlima Kenya. Na bila kupoteza wakati, ni naye mwenyekiti wa kongamano la magavana katika kaunti hizi za Mlima Kenya na eneo nzima la Mount Kenya kibiashara, Gavana Francis Kimemia kutoka Nyandarua. Tunaona watu wengi hapa wamefika kutoka maeneo mbalimbali. Tofauti ya mkutano huu wa leo na ule ambao utaandaliwa Kinoru kesho ni gani?
Tofauti wa mkutano wa leo na wa kesho ni kwamba tulijigawa mara mbili, tukajigawa Mount Kenya East na Mount Kenya West, na kila area, geographical area ikatengeneza memorandum kwa sababu ya urefu wa ama ukubwa wa eneo letu, na West wakatengeneza memorandum yao. Mkutano wa leo ni kuleta document moja, tunaunganisha hao maneno ambayo yatakuwa yametengenezwa na West na East, tuwe na document moja ambayo ndio itasomwa kesho kwa mkutano wa BBI ya kesho. Kwa hivyo hakutakuwa na memorandum mbili. Tumekuja hapa kama Gema Nation, kama Mount Kenya Nation, Gikuyu, Embu na Meru, wale ambao walikuwa wanaitwa Gema, na tutapeana document moja yale mambo ambayo yanatuhusu sana katika uchumi wetu. Ningependa kusema kwamba tumeanza kujijua vile tuko, na nimekuwa naambia watu wetu ya kwamba you must be aware of yourself. Lazima mjijue mko watu gani. Na wakati nawaambia kwamba GDP yetu ama uchumi wetu ukiuangalia katika eneo la Afrika tumeshinda nchi karibu 21. Ukiangalia uchumi wetu tumeshinda nchi kama Tanzania, nchi kama Rwanda, Burundi, Zimbabwe. Ukiangalia uchumi wetu ni uchumi mkubwa ambao lazima pia tuulinde, tuheshimu kama viongozi, na pia tutumie pia kukuza wale makommunity wengine ambao wako chini. Lakini bado tunashikilia mambo ya one man, one vote, one shilling, kwa sababu tumekuwa tukitoa mali mingi, lakini tunaona mali ambayo inarudishwa kwetu ni mali ndogo sana, ni mali kidogo sana. Tuko na marginal communities katika kaunti zetu. Tuko watu ambao bado ni maskini sana, pockets of poverty mingi sana, watu wako colonial villages, watu hawana title deed, watu hawana maji, hatuna barabara, hatuna mashule mazuri, hatuna pengine hakuna university. Unakuta mimea yetu kama coffee, kama mchele, kama viazi, kama boga, kama livestock, kama maziwa, bei inaendelea kuwa chini, watu wetu wanaendelea kuwa na umaskini, na angali tunaambiwa ya kwamba bado sisi ndio matajiri zaidi. So tunaona hapo hakuna usawa. Ukiangalia wajumbe wetu ni wachache sana ukilingana na population yetu, wajumbe wetu ni wachache sana. Kwa hivyo representation ambayo ni proportional ni kitu ambacho tunatia maanani sana. One man, one vote, one shilling, proportional representation, na pia income yetu, productivity yetu. Kama Nyandarua ndio most productive county, pia ile mali ambayo inarudi kusaidia wale ambao ni most productive ni kidogo sana.
Asante sana. Naam, vile vile nina gavana wa Nyeri hapa, Mwalimu Kahiga.
Ndio,
Na kuna swala hili ambalo gavana wa Nyandarua anazungumzia kuhusu kilimo.
ndio.
Mara nyingi tumeona wakulima kutoka eneo hili wakilalamika sana. Je, mnatarajia kufanya nini ili muhakikishe kwamba wakulima wanafaidika kutokana na mchakato huu wa BBI?
Shukran sana. Tumekutana hapa kama magavana kutoka kitengo hiki cha Mlima Kenya, na tumekutana ili tukaweza kuyaleta maoni ya wananchi kutoka katika majimbo yetu. Tuseme tunaporejelea hadi wakati tulipopata uhuru, taifa hili lilikuwa na mpango ambao tuliuita GMR kwa Kiingereza, ambayo ilikuwa ni Guaranteed Minimum Return, Kwamba mkulima yeyote anapoenda katika shamba lake alifahamu kwamba akipata mahindi, maharagwe, maziwa na vitu vingine, kulikuwa na bei ambayo imetengwa na serikali. Hivyo basi nasi kwa muda sasa tumeona kwamba sehemu yetu imeendelea kunyanyasika kiuchumi kwa sababu kahawa yetu soko lake limeharibika, majani chai, viazi, maziwa na kwingineko na mambo mengine. Kwa hivyo mambo ya mapendekezo mengine ambayo yamepeanwa na wananchi na sisi pia ni kwamba katika mazao na uuzaji na soko tulizonazo ni sharti pengine tutafute bei ambayo itakuwa ya kumridhisha mkulima. Pia jambo lingine, taifa hili limezungumzia kwa muda sana jinsi ya ugawi na ugavi wa malighafi, lakini hatuzungumzii yeyote yule ambaye anaifanyia kazi. Kwa hivyo sasa huu ni wakati mzuri tulenge kufanya kazi. In other words, we are saying it's time to talk about the baking of the cake, not the cutting of the cake. And what does that one mean? Governor Nyandarua has just said his county, my county is producing. Can we be sure of what we are producing in terms of the GDP and also in terms of what we get back from as revenue to the county? So ours is to say this country na taifa hili ni vizuri tuzungumzie mtu mmoja, shilingi moja na kura moja. Maana yake ni kwamba italeta usawa. Shilingi itakapogawiwa, tukigawiwa, igawiwe kulingana na wananchi walio katika jimbo hilo. Tuangalie kwamba mbunge naye katika usimamizi ni sharti wabunge wote wapewe usawa. Kwa mfano, isiwe kuna mbunge ambaye anawakilisha watu 100 na mwingine watu 10,000.
Swala hilo ndio nilikuwa nataka kumuuliza gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuhusiana na swala hili la uwakilishi, kwa sababu nimeangalia nakala za documents kadhaa ambazo mmezitayarisha zinazungumza kuhusu representation, uwakilishi, kwamba hakuna usawa. Ni usawa gani ambao mnazungumzia na ni mapendekezo gani ambao mnatoa ili kuwe na huu usawa?
Tunasema ya kwamba ukiangalia vile tunawakilishwa kule bunge, utaona ya kwamba constituency zetu vile zimepangwa ziko na watu wengi sana. Kama sasa kwetu Kirinyaga kuna constituency moja iko na watu 180,000 na wako na mbunge moja, lakini ukienda maeneo mengine utapata watu ambao wako kama 30,000 hivi ama 50,000 wako na mbunge moja. Alafu wakipewa CDF, unaona hiyo CDF ya watu 50,000 ndio tunapewa sisi na watu karibu 200,000. Sasa tunasema tunataka kuwe na usawa, ukuwa usawa wa kuwakilishwa, yani representation, equality of representation, kwa sababu watu wanachaguliwa wawakilishe watu wengine. Wabunge wanachaguliwa kuwakilisha wananchi, na lazima kuwe na usawa ndio waweze kuwakilisha pia zile needs zingine, yani mahitaji ya watu wao, na hatuwezi kuwa tunachukua pesa ambazo hazitoshi watoto 10, tunawapatia mwenye ako na watoto wawili, pesa zile zinalingana na wale ako na watoto.
Kwa sababu kuna pia wazo mbadala kutoka kwa viongozi wengine maeneo mengine, wanasema mtu mmoja kilomita moja shilingi moja, na sijui sasa mtafanya nini ili semi hizi, maoni haya yawiane na kuwe na utangamano wa kitaifa.
Sasa sisi tumesema ya kwamba pesa zinapeanwa ili watu wapewe zile services, na lazima washughulikie sana hiyo formula yenye inagawanyisha pesa, kwa sababu ukiangalia eneo zile ambazo ziko na watu pia hazipati pesa ya kutosha kununua madawa, kupeleka maji, na hiyo ni challenge. Pia hao wengine watasema wako na challenge zao, lakini sisi tumetoa maoni yetu, tunasema ni one shilling, one vote, one person, si ndio? Lakini wenye wanafanya formula watafanya formula ile ambayo inaangalia nchi yote, lakini lazima pia waangalie usawa wa watu na watu wakiwa wengi vile kutaenda, kwa sababu pesa zinapewa kwa sababu ya services, na sisi tukiwa wengi lazima tukue tunapewa pesa ya kutosha kununua madawa, kwa sababu wenye wanaenda hospitali ni watu, na lazima uhesabu na uchukue hii kitu ya tunasema wingi wa watu Ichukuliwe kwa umuhimu sana, sio kitu ati tutasema ni kitu ya rahisi kusema sio kitu ya muhimu na wacha tugawe pesa kulingana na formula zingine. Tunasema formula iangaliwe. Formula lazima ikuwe imeangalia vitu tofauti, lakini hiyo ya one man one shilling one vote iwe imepewa kipaumbele na ipewe uzito kushinda hizi zingine zenye hazikui na any impact, tuseme hazina impact kwa service delivery ya wananchi, kwa sababu hauwezi sema kama Nairobi, hata tusipoongea maneno ya kwetu Nairobi kuna watu wengi sana, lakini ukiangalia wale wanaishi Nairobi ama Mombasa ama kule Kisumu in the cities, watu ni wengi, lakini pesa zinapeanwa kulingana na formula ambayo haiangalii watu ni wangapi, na kwa hivyo ukienda hospitali utakuta hakuna dawa na wananchi wanataka services. So tunasema hii maneno ya kupeana pesa na resources lazima uangalie population na uangalie watu ni wangapi na ipewe uzito, ndio ikue ndio the main determinant. Yani hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo inaangaliwa kama pesa zinagawanywa.
Nashukuru sana. La mwisho, siasa bila shaka. Watu wengi watakuwa wanaangalia eneo hili kisiasa, mkutano huu kisiasa. Labda masuala ya uchumi yamezungumziwa na magavana, lakini siasa pia zitakuwepo. Mheshimiwa Kanini Kega Kieni.
Siasa ni maisha, na mzee marehemu mmoja alituambia siasa baya maisha baya. Kwa hivyo sisi tunataka kusema vizuri kwamba sisi tunataka kucheza zile siasa mzuri, na sisi tunasema siasa zetu ni siasa ambazo zimekomaa. Ukiangalia hapa mbunge ambaye ana tu host leo, Mheshimiwa Dawood Rahim, ni wa kabila la Wahindi, na amekuja hapa akanunua shamba, akakaa biashara na akawania kiti, akachaguliwa mara ya kwanza na akachaguliwa mara ya pili. Hapa karibu tu kuna Mheshimiwa Dedi Laikipia East, ndiye mbunge, ni Msomali, lakini Msomali wa Kenya, lakini amekuja amechaguliwa na Wakikuyu. Kwa hivyo sisi wenyewe tunaambia Wakenya kwamba sisi tunawakumbatia wote. Kujeni hapa, kujeni muegeze hapa, kujeni hata mkitaka kuwania viti hapa, sisi tuko tayari. Lakini la mwisho ni tuseme kwamba mimi kama mbunge wa Kieni niko na zaidi ya watu 20,000, 200,000 ambao nasimamia, wale ambao wananichagua. Lakini tukiingia katika ile bunge pia nakuta mheshimiwa ambaye amechaguliwa na watu 20,000. Hayo si haki. Manake tunapopiga kura, mimi huwa na kura moja na yeye huwa na kura ingine moja. Kwa hivyo kama tunaweza badilisha mfumo wa utawala iwe ni ile ya prime minister, sisi hatutakuwa tumegandamizwa. Manake mimi nitakuwa na kura moja na yule mwingine ako na watu 20,000 ako na kura moja. Kwa hivyo ndio tunasema one vote, one shilling, one man, whichever way ambayo inaisema. Lakini la muhimu na tuseme BBI ni kutuleta pamoja sisi kama Wakenya, manake dunia hii hatuendi pahali. Sisi tukae kama Wakenya, tukubatiane sisi wote na Kenya yetu itaenda mbele.
Asante sana. Naharakishwa sana na producer wangu Mwanahamisi, lakini naona gavana wa Tharaka Nithi hapa amefika. Swali moja tu, maoni yako kuhusiana na swala hili kwa kifupi sana.
Kwanza kabisa, I want to denounce the press conference that you made a few minutes ago and said that we have appointed Kiraitu as a spokesman of Mount Kenya region. The spokesman of Mount Kenya region is Uhuru Muigai Kenyatta. So if that was done by any other people, it is not the voice of the people of Mount Kenya region. Even if you ask Kiraitu himself, he will tell you that had no consultation. Secondly, the BBI that we are supporting here, we want to support BBI that is going to bring the agriculture in our region to be the first priority for our people. And that is why we are advocating for increase of the amount of budget we normally allocate to agriculture should be increased at least up to 15% above the 10% of Maputo Declaration.
Asante sana.
About tomorrow, we want to welcome everybody. There's this notion that we said that we are going to have only Mount Kenya people speaking here. I want to say all the visitors are welcome and there'll be an opportunity for everybody. If there's an opportunity for them to be able to say something, they will, because BBI is for Kenya, it's not for Mount Kenya region.
Asante sana Gavana Muthomi Njuki, na bila kupoteza wakati mwingine wowote, basi Mugambi, hali ndiyo hiyo. Tukutane saa 1 na yale ambayo watakuwa yakitolewa katika mkutano wa leo, hususan mapendekezo ya eneo la Mlima Kenya kuhusiana na mchakato wa BBI.